Benchi la ufundi la Simba chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho limebainisha kuwa mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya Azam FC watakaocheza leo watacheza wachezaji wote kwa kuwa wanatambua wajibu wao ni lazima utimizwe. Leo Jumapili, Simba inatarajiwa kumenyana na Azam FC kwenye mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation uwanja wa Nangwanda Sijaona. Mchezo uliopita wa ligi dhidi ya Namungo, Simba ilitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1 na mtupiaji alikuwa Jean Baleke ambaye amefikisha jumla ya mabao 8 ndani ya ligi. Katika mazoezi ya mwisho, miongoni mwa wachezaji wa Simba waliofanya mazoezi ni Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Joash Onyango na Pape Sakho. Juma Mgunda, kocha msaidizi wa Simba, amesema kuwa ratiba ilikuwa wazi kwa kila mchezaji kuhusu mchezo wao dhidi ya Azam FC, hivyo wapo tayari kucheza mchezo huo. Ni mchezo ambao upo kwenye ratiba na wachezaji wanatambua umuhimu wa kupata ushindi kwenye mchezo huo, hivyo maandalizi kuhusu mchezo huo yote yamekamilika na mchezaji atakayepangwa anajua atavaa gwanda kuipambania timu. Wale wote ambao wamesajiliwa ndani ya Simba ni lazima wacheze na watimize wajibu wao. Wapinzani tunawaheshimu, kwani sio timu mbaya. Kufika hatua hii ya nusu fainali tunaamini itakuwa kazi kubwa, amesema Mgunda. Kikosi cha Simba kitaanza na Ally Salim, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Zimbwe Junior, Joash Onyango, Henoki Inonga, Sadio Kanoute, Clatous Chama, Mzamiru Yassin, Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza na Kibu Dennis.